Unaweza kumkuta mtu yuko ofisini anafanya kazi ofisi, na wewe ukajua tu ni mkurugenzi, ukajua tu huyu ni manager, ukamjua tu huyu ni secretary, ukamjua tu huyu ni mwalimu anafundisha wanafunzi wa darasa la kwanza, darasa la pili, au anafundisha form 1 au form 2 au form 3, anafundisha form 5, anafundisha chuo. Wewe ukajua tu hivyo ni lecturer, ni lecturer huyu. Lakini kuna kazi nyingine ambayo anaifanya, wewe unaweza usijue. Tunamuona liwali yule Sergio Paulo, mtu mwenye akili nyingi, yuko pamoja na kiongozi, yuko pamoja na mtawala Sergio liwali. Maandiko yanasema akataka kumtia moyo wa kuacha ile imani, lakini alikuwa ni msaidizi wake, mbeba mfuko, anabeba mkoba wake, lakini ana kazi nyingine ya siri ambayo hata bosi wake hajui. Na hiki ambacho alikuwa anakifanya kwa bosi wake hakuwa bosi wake anaona, lakini Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaona kitu ambacho kinafanyika kwa namna ya rohoni. Na Paulo kama angekuwa hajajaa Roho Mtakatifu asingeona, angekuwa hana macho ya rohoni asingeona kwamba kuna mwingine anashindana, kuna mwingine anazuia. Wewe unakusanya, mwenzako anatapanya. Wewe unajenga, mwenzako anabomoa. Wewe unatengeneza, mwenzako anaharibu. Kwa hiyo wewe unajikuta, mbona natengeneza lakini sioni ninachotengeneza? Mbona najenga lakini sioni ninachojenga? Mbona nakusanya lakini sioni wingi wa vitu nimekusanya? Lakini kumbe pembeni kwamba mnaweza kuwa mnakusanya wengi, lakini mwenzako yeye kazi yake ni kutapanya, sio kukusanya. Ana kazi anaifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona mifano hiyo katika Biblia, ni mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, kwamba Mtume Paulo anamhubiria mtu Injili, anamfundisha hekima ya Mungu, anamfundisha sheria za Bwana, lakini kuna mwingine pembeni kazi yake anapuliza, anavuvia moyo wa kuacha. Unashangaa mtu ghafla ameacha. Unauliza kwa nini ameacha? Sababu anazotoa za yeye kuacha haziingii akilini. Akikupa sababu, unaona hii sababu haina mashiko kabisa, lakini unamkuta ameacha na shida anayo na bado anakihitaji kila alichokiacha, lakini kumbe kuna nguvu nyuma yake asiyoijua ambayo yenyewe imemuingizia akili au mawazo ya kuacha. Kwa kuna kazi za Ibilisi zinaendelea katika ulimwengu wa roho sirini, ambazo huwezi kuona kwa macho, lakini Mtume Paulo akajaliwa na Mungu kuona, na amejaliwa na Mungu aone, yakaandikwa. Tujifunze leo kwamba unapotembea au unapofanya kazi, iwe uko ofisini, ni vizuri kuomba pale ofisini kwamba ikiwa kazi yangu unaifanya kuna mwingine ni kuiharibu, basi na amuru awe kipofu kwa muda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndicho ambacho alikifanya Paulo. Paulo alimwambia uwe kipofu kwa muda, usilione jua. Biblia inasema kiza kikampata au kikamwangukia kwenye macho yake, akaanza kupapasa, akawa hawezi kuona tena. Ni maombi yangu kila anayeharibu mipango yako awe giza kwa jina la Yesu, awe kipofu kwa jina la Yesu, apapase na asione njia kwa jina la Yesu. Maana yake njia yako asiione tena, mipango yako asiione tena, lile ulifanyalo asilione tena, yaani kwa habari ya mafanikio yako asione tena kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema leo ninavunja kazi za Ibilisi. Sema leo ninavunja kazi za Ibilisi. Sema kwa jina la Yesu, kazi zote za Ibilisi zivunjike kwa damu ya Yesu. Sema kazi zote za Ibilisi zivunjike kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo ni siku ya kuvunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo twende taratibu sasa, tuangalie taratibu. Kwa hiyo kuna uzao ambao huo uzao upo duniani, lakini upo kwa kusudi maalum. Ni uzao upo, lakini una kusudi maalum. Una kusudi. No matter unafanya kitu kingine, lakini kuna kitu kingine unakifanya. Unamwona Danieli. Danieli anafanya kazi katika serikali au katika jamhuri ya watu wa Babeli. Anakuwa kama mtawala katika eneo la watu wenye akili. Lakini hapo hapo ana kazi ambayo Mungu amempa afanye kwa ajili ya taifa la wana wa Israeli. Lakini anafanya kazi za kiserikali, anafanya kazi za kijamii, Hapo hapo wakati anafanya kazi ya kijamii, lakini kuna kazi nyingine ya kiroho anayoifanya. Kuna kazi nyingine ya ufalme wa Mungu anayoifanya ambayo wengine hawaoni, wengine hawajui, lakini kuna mambo yanafanyika, lakini kuna mtu anafanya. Mkimwona mnamwona ni mbunge, mnamwona ni mbunge wa jimbo la Babeli. Ni mbunge au ni makamu wa rais wa serikali au jamhuri ya Babeli. Yuko chini anamsaidia Nebukadneza kazi au anamsaidia Dario kazi, lakini yeye ana kazi ya kiroho. Na ndio maana utamuona yeye ingawa anafanya kazi zake, lakini kuna muda anayotenga kwa ajili ya kuabudu. Anafanya ibada asubuhi, mchana na jioni, na ilikuwa desturi yake kufanya hivyo. Na jambo hili likawakera baadhi ya watu, wakatengeneza issue ili wakomeshe watu wenye tabia kama hizo, lakini hawakufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amemweka kwa makusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia vile vile upande wa giza wako watu kama hao, na wao wanaweza kufanya shughuli za kijamii, lakini kuna mission ya kiroho ya kuharibu, ya kuangamiza, ya kufanya vitu vyao viweze kufanikiwa. Ninaposema kuharibu kazi za Ibilisi, ndizo kazi za namna hiyo ambazo lazima tuziharibu kwa jina la Yesu, ili kwamba wale waliokusudiwa kwenda waweze kwenda sawa sawa.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu tuangalie sasa uzao unaoweza kuja duniani kwa kusudi maalum. Tuangalie kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 hadi ule mstari wa 5. Tunaangalia sasa uzao unaoweza kuja duniani. Na inawezekana wewe ndio ule uzao uliokuja duniani, lakini hujui kama wewe ni ule uzao. Na wewe unajua tu mimi ni mfanyabiashara bwana. Lakini je, kwenye kufanya biashara kuna kazi gani nyingine ambayo Mungu anataka ufanye? Unaona mimi unajua ni mwalimu. Kuna kazi gani nyingine ambayo anatakiwa kufanya? Unajua mimi ni afisa wa TRA, lakini kuna kazi gani nyingine ambayo Mungu anataka ufanye pale kwenye mazingira yale ambayo umewekwa? Ni vitu vya muhimu sana kuweza kuvijua hivi. Watu wa upande wa giza wenyewe wanajua vitu ambavyo wanataka kufanya, hawako nyuma kihivyo kama sisi watu tunaolicha jina la Bwana. Lakini leo Mungu akupe neema ya kujua na kutambua hayo kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 hadi ule mstari wa 5. Tuangalie hapa, mtu anazaliwa, lakini anazaliwa liko kusudi ambalo Mungu ameruhusu azaliwe. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, maana wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba. Hebu sema, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto na wembe usipite, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri tangu tumboni, ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Unaona, malaika wa Bwana anamwambia mke wa Manoa. Anamwambiaje mke wa Manoa? Anamwambia hivi, anamwambia kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wewe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Maana yake ametengwa na Mungu tangu tumboni. Maana yake amechaguliwa na Mungu tangu tumboni. Maana yake amewekwa rasmi kwa ajili ya kazi maalum tangu anatoka tumboni. Mungu anajua kazi yake ni nini, anajua atakula nini, anajua atavaa nini, anajua ataanzia wapi na ataishia wapi. Na nikwambie jambo moja, Mungu anakujua kuliko unavyojijua.
Amen.
Mungu anajua utaishia wapi, anajua utakapoanzia, anajua utakapoendelea. Kwa hiyo yote anayopitia haimaanishi haoni.
Anaona yale unayopitia, na inawezekana hajakujibu chochote, yuko kimya, lakini anaona unayoyapitia. Maana maandiko yanasema nayajua mawazo yenu, najua. Anajua namna ambavyo sisi tunawaza, tunafikiri, kwa sababu anajua kuondoka kwetu, kuketi kwetu na kulala kwetu, anajua. Kwa hiyo ana uwezo wa kuona nini kinachotokea. Kwa hiyo kumbe, kwa habari ya Samsoni, Mungu alikuwa anamjua kwamba huyu ni mnadhiri wangu na nimemtenga kwa ajili ya kazi maalum, na nitaruhusu majira fulani mambo yatokee, nitaruhusu wakati fulani jambo litokee. Kwa hiyo wakati yote yanatokea kwa Samsoni, Mungu alikuwa anajua, maana ameshatengwa kwa ajili ya kazi maalum.
Amen.
Maana yake ipo kazi maalum, na ndio maana lazima muombe Bwana leo, Mungu nionyeshe kazi yangu maalum iliyonifanya mimi nizaliwe ni ipi. Yawezekana kazi yako maalum wewe ni kuwapiga watu kadha wa kadha ambao wamesimama kinyume na kazi ya Bwana. Utaona kwenye Biblia, utamwona Jehu. Jehu alikuwa ameumbwa kwa kazi maalum, kukomesha Baali, kukomesha Baali na makuhani wa Baali na kuharibu vikao au madhabahu za Baali. Alikuwa ametengwa kwa namna hiyo. Maana yake ni mtu aliyezaliwa kwa kusudi lake na kazi yake. Yawezekana alipozaliwa kule watu hawamjui, hawajui kinachoendelea, ana matatizo mengi sana, lakini saa ilipowadia akajua nini ambacho anatakiwa kufanya. Nami ni maombi yangu ibada hii ya leo ikupe utambulisho katika ulimwengu wa roho, ikupe utambulisho kwenye akili yako, na utambue umekuja kwa kusudi gani na unaishi kwa kusudi gani na kazi yako ni gani na Mungu anataka uanzie wapi. Mungu achilie neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nitambue wito wangu.
Nitambue wito wangu.
Sema nitambue kusudi langu.
Nitambue kusudi langu.
Sema nitambue katika jina la Yesu.
Nitambue katika jina la Yesu.
Maana yake unatakiwa utambue, lakini swala kutambua sio rahisi. Ukumbuke wakati natamani kutambua, kuna wakina Elima wachawi ambao kazi yao ni kutia moyo wa kuacha. Na ndio maana kuna watu kabisa unaona kabisa una bidii kwenye eneo fulani, ghafla ile bidii inakufa. Unaona basi unaamua kuacha. Kwa nini? Kwa sababu wako wakina Elima ambao kazi yao ni kuzuia, ni kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka, ni kupotoa mapito ya Bwana yaliyonyooka. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo naharibu kazi za shetani katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Leo naharibu kazi za shetani katika maisha yangu.
Sema leo naharibu kazi za shetani katika biashara yangu.
Leo naharibu kazi za shetani katika biashara yangu.
Sema leo naharibu kazi za shetani katika uzao wangu kwa damu ya Yesu.
Leo naharibu kazi za shetani katika uzao wangu kwa damu ya Yesu.
Sema naharibu kwa damu ya Yesu kazi za shetani katika uzao wangu, katika maisha yangu, katika biashara yangu.
Naharibu kwa damu ya Yesu kazi za shetani katika uzao wangu, katika maisha yangu, katika biashara yangu.
Sema haribika kwa jina la Yesu.
Haribika kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo lazima tuziharibu hizo kazi.
Amen.
Wakati unapoharibu kazi ya Ibilisi ndio kuna uzima unakuja. Maandiko yanasema mimi nalikuja ili wawe na uzima. Yesu amekuja biashara yako iwe na uzima. Amekuja kazi yako iwe na uzima. Chochote unachofanya ambacho kimelemewa na mauti, mauti iondoke, uzima uje kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema naharibu leo kazi za shetani kwa jina la Yesu.
Naharibu leo kazi za shetani kwa jina la Yesu.
Sema naharibu leo uovu wa shetani kwa damu ya Yesu.
Naharibu leo uovu wa shetani kwa damu ya Yesu.
Sema naharibu leo biashara za shetani kwa damu ya Yesu.
Naharibu leo biashara ya shetani kwa damu ya Yesu.
Shetani ana vitu vingi sana anavifanya. Kuna biashara ambazo anazifanya, ambazo biashara hizo ndizo ambazo zinameza biashara halali, na usipozingatia katika maeneo kama hayo utajikuta unaondoka kapa, unaondoka empty, unaondoka una kitu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unamuona Samsoni ni mnadhiri wa Mungu, amechaguliwa tangu tumboni awaokoe Israeli na mikono ya Wafilisti. Hiyo ndio kazi yake, hiyo ndio kusudi lake. Maana yake ni uzao uliozaliwa kwa kusudi, ni uzao ulioletwa kwa kusudi maalum. Hebu tuangalie Luka sura ya kwanza, kitabu cha Luka ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 17. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 13 hadi ule mstari wa 17. Luka sura ya kwanza mstari wa 13 hadi ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi, mstari wa 13: Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto wa kiume, na jina lake ataitwa Yohana. Naye atakuwa nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hebu sema, atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Ni uzao ambao wenyewe atakuwa mkuu mbele za, sio mtu duni. Maana mbele za Bwana ni mtu mkuu. Hakuna, kuna watu wanazaliwa wanakuwa wakuu mbele yao, yaani ni mkuu tu. Unakumbuka wakati Rebeka ni mjamzito na mimba yake ikamsumbua sana. Mimba yake ilipomsumbua akatamani kufa, akasema kuishi hakufai kama hali iko hivi. Biblia inasema ndipo akaenda kumuuliza Bwana kwa habari ya mimba alionayo, kwa habari ya uzao aliokuwa nao. Alikuwa mjamzito, lakini anapitia changamoto, anapitia mateso. Kitu kizuri alikuwa anajua ni mjamzito, na anajua changamoto ambazo alikuwa anapitia ni kwa sababu ya ujauzito, ni kwa sababu ya mimba aliyobeba. Maana yake kumbe, wakati mtu ana ujauzito, ana mimba, inawezekana mimba ya kazi, inawezekana mimba ya kujenga. Maana yake ni wakati umefika wewe sasa ujenge nyumba, ni wakati umefika wewe uolewe, ni wakati umefika wewe ufanikiwe, ni wakati umefika maisha yako sasa yaanze kuchanua. Una mimba inatakiwa izaliwe, mtoto azaliwe na aonekane. Changamoto inaanza, changamoto inaanza kiasi ambacho mpaka huna hamu ya kuishi, mpaka unachukia hata kile ambacho unacho. Ndio maana kuna watu wanaweza kuchukia hata kazi wanazozifanya, akachukia hata ndoa ambayo ameolewa na aliomba kwa muda mrefu na Mungu akamjibu, lakini anashangaa, mbona ndoa hii inanipa changamoto sana? Anaona afadhali kumbe hata kutokuolewa tu. Kuna wengine anaomba Mungu, naomba unipe mtoto, anapewa mtoto, mtoto anazaliwa, lakini anaona anapitia mateso ya ajabu juu ya mtoto aliyemzaa, anaona ni bora tu kumbe nisingekuwa na mtoto. Maana yake nini? Maana yake ana ujauzito. Maana yake kuna jambo anatakiwa litokee kwenye maisha yake, lakini kuna changamoto inatokea. Ndivyo ambavyo Rebeka alipokuwa mjamzito alikuwa anaona hayo hali. Maandiko yanasema akasema, kufa hakufai, ni bora nife tu, ni bora nife tu kuliko kuishi, mateso haya nimechoka. Lakini akaenda kumuuliza Bwana. Maandiko yanasema alipomuuliza Bwana akamwambia, mataifa mawili yame tumboni, na kabila moja litafarakana kabila mwingine, na mkubwa atamtumikia mdogo. Unaona, huyo mdogo mtu yeye ni mkuu mbele ya kaka yake, ingawa kwa umri ni mdogo, lakini kwa namna ya roho ni mkuu kwa kaka yake. Maana yake kaka yake inabidi asikilize amri yake. Ni mambo yameanzia tangu tumboni. Atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakuwa mkuu mbele ya kaka yake, atakuwa mkuu mbele ya ndugu zake. Ni mtoto wa mwisho, lakini atakuwa mkuu, watamsujudia. Maana yake anaweza kupitia vita hiyo kwa sababu kuna ukuu uko mbele yake. Unamuona Yusufu. Yusufu alipitia vita ya kuuzwa, ya kutupwa kwenye tundu la kwenye shimo, kutamani kuuawa, kupelekwa gerezani, kwa sababu ndani yake ulikuwepo ukuu, mbele yake kuna ukuu. Kwa hiyo akapitia yale. Ni aina ya uzao ambao tayari Mungu alishaupangia kwamba lazima atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakuwa mkuu mbele za ndugu zake, atakuwa mkuu mbele za taifa, atakuwa mtu mkubwa. No matter ukoje leo, lakini kama Mungu ameweka hicho kitu ndani yako itakuwa vile vile tu, hata kama yapite mangapi hapo juu, lakini ahadi ya Mungu lazima itimie. Ahadi ya Mungu lazima aitimize, na ni maombi yangu ahadi yake aliyokukusudia juu yako itimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, ahadi ya Bwana aitimize kwangu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ahadi ya Bwana aitimize kwangu katika jina la Yesu.
Kwa hiyo unaona sasa atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakuwa mkuu mbele za Bwana. Huyu ni mtoto. Ni ahadi hizo ambazo Mungu anazitoa. Anamwambia Zakaria, mtoto huyu atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakuwa mkuu mbele za Bwana. Na ni mtoto lakini atakuwa mkuu mbele za Bwana. Ni mambo ambayo yako mbele yake ambayo lazima yaweze kutokea kwake.
Ule mstari wa 14, naye atakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Mstari wa 15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Waisraeli watarejea kwa Bwana Mungu wao. Maana yake ana upako, ana ushawishi wa kugeuza mioyo ya watu ikawaelekea Bwana.